Hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri.
For just a second.
I will not sign the 2024.
Kasongo, Hebu ambia Wakenya nini utawafanyia next year, convince waone kama watakupigia kura tena.
Eh?
Women will no longer use jembes to till their land. Government will import between 7 and 10,000 tractors into the country.
Hiyo ni uongo.
We mama uvuge mdomo yako.
Lakini Kasongo hakuangi serious. Inafaa uongelelee serious issues kama issues zenye zina affect health sector.
Kila familia 100 tutakuwa na community health promoter moja. Kila mwezi atatembelea kila familia.
Continue.
Na tumempatia equipment ya kupima pressure, kupima nini.
Na sikutetea Kasongo ni ngumu.
Hapa mbele, miaka michache inayokuja, utakuwa unalipwa kwa kuwa na miti katika shamba yako. So anzeni kujipanga. Mimi nimejipanga tayari, napanda miti.
Imetosha basi.
Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe.
From next week mtaona maneno hapa.
Ni uongo si uongo?
Ni ukweli.
Mnasemaje?
Na si uongo ya Kasongo inakuanga imeenda group of schools.
Kufikia Disemba mtakuwa mnapandia ndege yenu hapa.
Huyu mtu anakudanganya akikuangalia. Anakuangalia tu na macho namna hii.
Lakini kitu nimenotice ni kama Wakenya wanapenda watu waongo.
Utakuwa one term na utaenda nyumbani.
Watashangaa.
Tunataka tukuambia Wamunyoro usikie vizuri. Hakuna mtu ameongoza Kenya hii miaka 5. Na hata hiyo kura isipojaa tutajaza.
Ishakuwa mbaya sasa, acha tuone ni nani atafunza mwingine siasa.
Wewe Kasongo.
Eh?
Wewe kuna siasa unajua?
Kazi yako ni matusi.
Wewe uko na nini maskini unaishi kwa debe? Na mimi ni tajiri boss. Mimi sio kama wewe. Bado pimana na mimi. Naomba nini? Naomba nini? Mimi ni tajiri, wewe ni maskini, wewe kuja nikuandike watchman kwangu. Kuja. Wewe ni nani wewe?
Riggy G, tulieni kwanza, tulikuwa tunaongelelea ni nani mwalimu wa siasa.
Next year nataka nikufundishe siasa.
Hiyo ni kukosa akili.
Na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi.
By the way, nasikia fununu eti ODM wanapanga kurudisha Sifuna.
Bringing them to where?
ODM.
Kama nyinyi ni waoga, wacheni viti zenyu, watu wengine waingie, tuendeshe hii chama tuendelee mbele.
Mimi niliambia nyinyi huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha haijaisha.
Hapo ndio baba alituacha.
And I told you, mkanipigia kelele.
We must now manage the transition. Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward.